Umati ulikusanyika katika daraja hili karibu na kituo cha polisi cha Central kushuhudia yaliyojiri. Inasemekana kuwa mwanaume mwenye umri wa makamu alifika katika kituo hiki cha polisi mwendo wa saa 6 mchana kwa shughuli ambazo hazikujulikana. Alipojaribu kuulizwa na polisi alikuwa anahitaji usaidizi upi, aliutoa upanga kwenye nguo yake na kumjeruhi.
Askari mmoja alisema ati alikuwa ameficha lakini mapanga kichanja kwa koti kwa kinjageti. Kwa hivyo askari alikuwa mpaya kambi hapa. Alikuwa akamkata kichwa na kimba akiswa.
Polisi aliyejeruhiwa alikimbia na kuchukua silaha yake na kumpiga risasi, akisaidiwa na wenziwe na kumwangamiza mshukiwa huyo. Polisi aliyejeruhiwa alipelekwa katika hospitali ya Nairobi Outpatient kwa matibabu ya dharura kabla ya kupelekwa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Akithibitisha kisa hicho, OCPD wa Central Paul Wanjama amesema kuwa mshukiwa alikuwa na matatizo ya kiakili.
We have checked his documents, we have got his name, but we shall release it when after informing the next of kin.
Mwili wa mshukiwa umehifadhiwa katika hifadhi ya City. Kisa hiki kinajiri siku moja tu baada ya jamaa mmoja kupigwa risasi na kuuawa akijaribu kumvamia mbunge wa Ndia Stephen Ngari. Katika kisa hicho, mlinzi wa mbunge huyo na mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Ngando walijeruhiwa. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.